Wananiuliza Mbona unacheka, hawajui moyo wangu umejaa majeraha.
Au nimesikia vibaya?
Navaa tabasamu kuficha maumivu, lakini usiku machozi ndiyo ukweli wangu. Behind the smile,
Nyuma ya tabasamu,
naficha huzuni, naonekana salama.
Sasa hivi Adrian yupo katika wakati mgumu sana tena sana, na kibaya zaidi ni kwamba yule ambaye alijua kwamba anampenda kweli na shughuli itaka kufanyika, lakini mambo yameenda tofauti kabisa na alimisi kwa muda mrefu, ameweza kusikia kila kitu. Sasa najiuliza, amesikia kila kitu kwamba anarudi nyumbani au amesikia kwamba mke wangu narudi nyumbani? Unahisi atakuwa amesikia nini hapa? Lakini Adrian kwa sasa yupo katika wakati mgumu sana na hawezi kabisa kuchomoka hapa kwa sababu tayari mpenzi wake mpya ameweza kusikia mambo yote walioweza kuzungumza. So nikwambie karibu sana, kama ni mara yako kwanza kufika hapa basi hujachelewa kabisa, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi huo kwanza kupata update na recap zote ambazo tunazifanya kila siku. Hapa ndio sehemu pekee ya kuweza kupata update na kila kitu. Nakuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii. Hii ni Bongo Recap. Tuseme kwamba Adrian sasa hivi amejiingiza kwenye mkenge mwingine kabisa, licha ya kupendwa sana na Winnie, lakini bado kumbe alikuwa na kamchepuko kengine, na ndio maana kila akirudi nyumbani basi bato lilikuwa kubwa zaidi kati yake pamoja na Winnie. Na this time around inaonekana kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Adrian aweze kuwa na bato au aweze kutokumsikiliza kabisa Winnie kwa kile kitu ambacho anakuwa akitaka. Winnie anakuwa na wasiwasi sana na mume wake, lakini mama yake na Adrian anamtoa wasiwasi na kumwambia kwamba kabana na kazi tu, lakini kila kitu kitakaa sawa. Hawajui huko mwenzao yupo ana enjoy. Sasa Mr. Tanu lengo lake kubwa zaidi ni kupata mkataba na lengo lake kubwa zaidi ni kulipiza kisasi kwenye hii kampuni. Hapo mbele tutakuja kufahamu tu kuna nini ambacho kimetokea na kipi ambacho kimesababisha moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kutaka bato na hii kampuni, lakini chanzo kikubwa ni baba yake na Adrian ndo anahusika kwa kila jambo hadi mambo kuja kuwa vibaya hivi. Sasa hapo mbele nitakufahamisha ni kitu gani ambacho kimeweza kupeleka moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kuingia kwenye bato kubwa kiasi hiki. Cha kufanya nini ni kuendelea kubakia nasi, kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Sasa bado Adrian alikuwa ni mgumu zaidi kuweza kusaini mkataba ambao umeletwa na Mr. Tanu. Naye Mr. Tanu pia lengo lake kubwa zaidi kweli kuweza kumshawishi Mr. Tanu vipi, kwa sababu ameanza kumjaza hadi upepo Rio ili mradi tu Rio aweze kusapotiana na Mr. Tanu kuweza kupata kile kitu ambacho wanakihitaji. Lakini bado Rio anamchomolea pia na kumwambia kwamba mimi huwezi kupata kitu chochote kutoka kwangu, wewe kama unakomaa endelea kuwafuata hawa wakina Adrian. Lakini bado Mr. Tanu anamwambia kwamba wewe una akili zaidi kuliko hata kaka yako, lakini ni vile tu hawajajua namna gani kukutumia. Imagine hii ni bato kweli kweli la moto sana, na Mr. Tanu akishafanikisha jambo lake basi mambo yatakuwa ni ya moto kweli kweli. Sasa Rio muda mwingi amekuwa akitumia akiwaza kwa kile ambacho ameweza kuambiwa na Mr. Tanu, na akija kupima kweli ni fact, kwa sababu kila jambo ambalo analizungumza pale kwenye familia hawalichukulii maanani kabisa, yani hawazungumzi wala kukea kuhusiana na jambo ambalo atalileta Rio. Lakini ikiwa amezungumza moja kwa moja Adrian, basi inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kusikilizwa, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupewa maanani zaidi, na ikiaminika kwamba yeye Rio sio chochote, sio lolote kwenye familia, lakini Adrian ndio kila kitu kwenye familia. Sasa hichi kitu kinamuumiza sana Adrian, kinamuumiza sana Rio kwa sababu anaonekana kama hafai. Ndio ni mdogo wake, ndio ni mdogo kwa Adrian, lakini ndo afanye mambo kama haya. Hiki kitu ndio hicho ambacho kinamuumiza sana tena sana Rio. Sasa Adrian bado kuweza kumpokea mpenzi wake mpya ambaye alikuwa nje ya nchi Marekani, alienda kusoma chuo na muda rasmi wa huyo mwanamke kuweza kurejea ndio umefika, na Adrian kamkodia apartment moja makini sana hadi mwanamke anashangaa, hii yote ni kwa ajili yangu? Lakini Adrian anasema ndio, ni kwa ajili yako, nimekupangia hiyo ili mradi mambo mengine yaweze kwenda Poa kabisa. Sasa nyumbani mke wake na Adrian anapiga simu ambaye ni Winnie, lakini jamaa haokoti simu. So unajua tena ukiwa umevusha ndugu yangu unaanza kuokota simu ili weje? Yaani kwa nini uokote simu? Huwezi kuokota simu kwa sababu mambo yatakuwa ni mabaya na mambo yatakuja kuingia kwenye hitilafu ambayo wewe hukutarajia kabisa kuwa. Sasa Adrian alichokifanya ni kutokuokota kabisa simu hadi Winnie akawa anawaza inaweza kawa labda Adrian amepata changamoto yoyote ile, lakini mama yake na Adrian akamtoa hofu na kumwambia kila kitu kinakaa sawa. Sasa upande wa Suzy pamoja na Rio ni bato, tunafahamu kila siku bana hawa lazima wagombane, lakini leo imekuwa ni tofauti kidogo. Tumeona kabisa Rio anajishusha baada ya kuweza kugombana na Suzy, na hii imepelekea kutokana na Suzy alivyoenda kutumia pesa kubwa zaidi, milioni 4. Just imagine, hiyo ni wigi tu, milioni 4. Huyu angekuwa upo upande wangu huyu angekubali show. Milioni 4 kuvaa wigi peke yake, yani kutengeneza wigi tu milioni 4, na vitu vingine vya maana hataki kutengeneza. Alionekana amekasirika, lakini Rio akajishusha ili mradi mambo yaweze kumalizika na kweli akaweza kufanikisha jambo likaisha. Sasa swali kubwa linakuja ni kwamba vipi huyu mpenzi wake mpya na Adrian ametambua ukweli kuhusu kile kinachoendelea? Ametambua ukweli kwamba tayari Adrian ameshaoa au vipi? Na kama ndivyo ameoa, vipi penzi litaendelea au penzi litaishia hapa hapa? Episodi ya 7 kuelekea 8 itajibu kila kitu. Ila nikwambie kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update, kupata recap kali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap, nakuomba sana ubonyeze neno subscribe. See you next time. Ciao.
Wananiuliza mbona unacheka, hawajui moyo wangu umejaa majeraha. Navaa tabasamu kuficha maumivu, lakini usiku machozi ndiyo ukweli wangu. Behind the smile,
nyuma ya tabasamu,
naficha huzuni, naonekana salama.
Tuseme kwamba Adrian sasa hivi amejiingiza kwenye mkenge mwingine kabisa. Licha ya kupendwa sana na Winnie, lakini bado kumbe alikuwa na kamchepuko kengine, na ndio maana kila akirudi nyumbani basi bato lilikuwa kubwa zaidi kati yake pamoja na Winnie. Na this time around inaonekana kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Adrian aweze kuwa na bato au aweze kutokumsikiliza kabisa Winnie kwa kile kitu ambacho anakuwa akitaka. Winnie anakuwa na wasiwasi sana na mume wake, lakini mama yake na Adrian anamtoa wasiwasi na kumwambia kwamba kabana na kazi tu, lakini kila kitu kitakaa sawa. Hawajui huko mwenzao yupo ana enjoy. Sasa Mr. Tanu lengo lake kubwa zaidi ni kupata mkataba, na lengo lake kubwa zaidi ni kulipiza kisasi kwenye hii kampuni. Hapo mbele tutakuja kufahamu tu kuna nini ambacho kimetokea na kipi ambacho kimesababisha moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kutaka bato na hii kampuni, lakini chanzo kikubwa ni baba yake na Adrian ndo anahusika kwa kila jambo hadi mambo kuja kuwa vibaya hivi. Sasa hapo mbele nitakufahamisha ni kitu gani ambacho kimeweza kupeleka moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kuingia kwenye bato kubwa kiasi hiki. Cha kufanya nini ni kuendelea kubakia nasi, kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Sasa bado Adrian alikuwa ni mgumu zaidi kuweza kusaini mkataba ambao umeletwa na Mr. Tanu. Naye Mr. Tanu pia lengo lake kubwa zaidi kweli kuweza kumshawishi Mr. Tanu vipi, kwa sababu ameanza kumjaza hadi upepo Rio, ili mradi tu Rio aweze kusapotiana na Mr. Tanu kuweza kupata kile kitu ambacho wanakihitaji. Lakini bado Rio anamchomolea pia na kumwambia kwamba mimi huwezi kupata kitu chochote kutoka kwangu, wewe kama unakomaa endelea kuwafuata hawa wakina Adrian. Lakini bado Mr. Tanu anamwambia kwamba wewe una akili zaidi kuliko hata kaka yako, lakini ni vile tu hawajajua namna gani kukutumia. Imagine hii ni bato kweli kweli la moto sana, na Mr. Tanu akishafanikisha jambo lake basi mambo yatakuwa ni ya moto kweli kweli. Sasa Rio muda mwingi amekuwa akitumia akiwaza kwa kile ambacho ameweza kuambiwa na Mr. Tanu, na akija kupima kweli ni fakti, kwa sababu kila jambo ambalo analizungumza pale kwenye familia hawalichukulii maanani kabisa, yani hawazungumzi wala kukea kuhusiana na jambo ambalo atalileta Rio. Lakini ikiwa amezungumza moja kwa moja Adrian, basi inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kusikilizwa, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupewa maanani zaidi, na ikiaminika kwamba yeye Rio sio chochote, sio lolote kwenye familia, lakini Adrian ndio kila kitu kwenye familia. Sasa hichi kitu kinamuumiza sana Adrian, kinamuumiza sana Rio, kwa sababu anaonekana kama hafai. Ndio ni mdogo wake, ndio ni mdogo kwa Adrian, lakini ndio afanye mambo kama haya. Hiki kitu ndio hicho ambacho kinamuumiza sana tena sana Rio.
Sasa Adrian bado kuweza kumpokea mpenzi wake mpya ambaye alikuwa nje ya nchi Marekani, alienda kusoma chuo na muda rasmi wa huyo mwanamke kuweza kurejea ndio umefika, na Adrian kamkodia apartment moja makini sana hadi mwanamke anashangaa, hii yote ni kwa ajili yangu? Lakini Adrian anasema ndio, ni kwa ajili yako, nimekupangia hiyo ili mradi mambo mengine yaweze kwenda poa kabisa. Sasa nyumbani mke wake na Adrian anapiga simu ambaye ni Winnie, lakini jamaa haokoti simu. So unajua tena ukiwa umevusha ndugu yangu unaanza kuokota simu ili weje? Yaani kwa nini uokote simu? Huwezi kuokota simu kwa sababu mambo yatakuwa ni mabaya na mambo yatakuja kuingia kwenye hitilafu ambayo wewe hukutarajia kabisa kuwa. Sasa Adrian alichokifanya ni kutokuokota kabisa simu hadi Winnie akawa anawaza inaweza kawa labda Adrian amepata changamoto yoyote ile, lakini mama yake na Adrian akamtoa hofu na kumwambia kila kitu kinakaa sawa. Sasa upande wa Suzy pamoja na Rio ni bato, tunafahamu kila siku bana hawa lazima wagombane, lakini leo imekuwa ni tofauti kidogo. Tumeona kabisa Rio anajishusha baada ya kuweza kugombana na Suzy, na hii imepelekea kutokana na Suzy alivyoenda kutumia pesa kubwa zaidi, milioni 4. Just imagine, hiyo ni wigi tu, milioni 4. Huyu angekuwa upo upande wangu huyu angekubali show. Milioni 4 kuvaa wigi peke yake, yani kutengeneza wigi tu milioni 4, na vitu vingine vya maana hataki kutengeneza. Alionekana amekasirika, lakini Rio akajishusha ili mradi mambo yaweze kumalizika na kweli akaweza kufanikisha jambo likaisha. Sasa swali kubwa linakuja ni kwamba vipi huyu mpenzi wake mpya na Adrian ametambua ukweli kuhusu kile kinachoendelea? Ametambua ukweli kwamba tayari Adrian ameshaoa au vipi? Na kama ndivyo ameoa, vipi penzi litaendelea au penzi litaishia hapa hapa? Episodi ya 7 kuelekea 8 itajibu kila kitu. Ila nikwambie kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update, kupata recap kali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Tuseme kwamba Adrian sasa hivi amejiingiza kwenye mkenge
Hii ni Bongo Recap na kuomba. Mwingine kabisa, licha ya kupendwa sana na Winnie, lakini bado kumbe alikuwa na kamchepuko kengine, na ndio maana kila akirudi nyumbani basi bato lilikuwa kubwa zaidi kati yake pamoja na Winnie. Na this time around inaonekana kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Adrian aweze kuwa na bato au aweze kutokumsikiliza kabisa Winnie kwa kile kitu ambacho anakuwa akitaka. Winnie anakuwa na wasiwasi sana na mume wake, lakini mama yake na Adrian anamtoa wasiwasi na kumwambia kwamba kabana na kazi tu, lakini kila kitu kitakaa sawa. Hawajui huko mwenzao yupo ana enjoy. Sasa Mr. Tanu lengo lake kubwa zaidi ni kupata mkataba na lengo lake kubwa zaidi ni kulipiza kisasi kwenye hii kampuni. Hapo mbele tutakuja kufahamu tu kuna nini ambacho kimetokea na kipi ambacho kimesababisha moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kutaka bato na hii kampuni, lakini chanzo kikubwa ni baba yake na Adrian ndo anahusika kwa kila jambo hadi mambo kuja kuwa vibaya hivi. Sasa hapo mbele nitakufahamisha ni kitu gani ambacho kimeweza kupeleka moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kuingia kwenye bato kubwa kiasi hiki. Cha kufanya nini ni kuendelea kubakia nasi, kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Sasa bado Adrian alikuwa ni mgumu zaidi kuweza kusaini mkataba ambao umeletwa na Mr. Tanu. Naye Mr. Tanu pia lengo lake kubwa zaidi ili kuweza kumshawishi Mr. Tanu vipi, kwa sababu ameanza kumjaza hadi upepo Rio ili mradi tu Rio aweze kusapotiana na Mr. Tanu kuweza kupata kile kitu ambacho wanakihitaji. Lakini bado Rio anamchomolea pia na kumwambia kwamba mimi huwezi kupata kitu chochote kutoka kwangu, wewe kama unakomaa endelea kuwafuata hawa wakina Adrian. Lakini bado Mr. Tanu anamwambia kwamba wewe una akili zaidi kuliko hata kaka yako, lakini ni vile tu hawajajua namna gani kukutumia. Imagine hii ni bato kweli kweli la moto sana, na Mr. Tanu akishafanikisha jambo lake basi mambo yatakuwa ni ya moto kweli kweli. Sasa Rio muda mwingi amekuwa akitumia akiwaza kwa kile ambacho ameweza kuambiwa na Mr. Tanu, na akija kupima kweli ni fact, kwa sababu kila jambo ambalo analizungumza pale kwenye familia hawalichukulii maanani kabisa, yani hawazungumzi wala kukea kuhusiana na jambo ambalo atalileta Rio. Lakini ikiwa amezungumza moja kwa moja Adrian, basi inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kusikilizwa, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupewa maanani zaidi, na ikiaminika kwamba yeye Rio sio chochote, sio lolote kwenye familia, lakini Adrian ndio kila kitu kwenye familia. Sasa hichi kitu kinamuumiza sana Adrian, kinamuumiza sana Rio, kwa sababu anaonekana kama hafai. Ndio ni mdogo wake, ndio ni mdogo kwa Adrian, lakini ndio afanye mambo kama haya. Hiki kitu ndio hicho ambacho Kinamuumiza sana tena sana Rio. Sasa Adrian bado kuweza kumpokea mpenzi wake mpya ambaye alikuwa nje ya nchi Marekani, alienda kusoma chuo na muda rasmi wa huyo mwanamke kuweza kurejea ndio umefika, na Adrian kamkodia apartment moja makini sana hadi mwanamke anashangaa, hii yote ni kwa ajili yangu? Lakini Adrian anasema ndio, ni kwa ajili yako, nimekupangia hiyo ili mradi mambo mengine yaweze kwenda poa kabisa. Sasa nyumbani mke wake na Adrian anapiga simu ambaye ni Winnie, lakini jamaa haokoti simu. So unajua tena ukiwa umevusha ndugu yangu unaanza kuokota simu ili weje? Yaani kwa nini uokote simu? Huwezi kuokota simu kwa sababu mambo yatakuwa ni mabaya na mambo yatakuja kuingia kwenye hitilafu ambayo wewe hukutarajia kabisa kuwa. Sasa Adrian alichokifanya ni kutokuokota kabisa simu hadi Winnie akawa anawaza inaweza kawa labda Adrian amepata changamoto yoyote ile, lakini mama yake na Adrian akamtoa hofu na kumwambia kila kitu kinakaa sawa. Sasa upande wa Suzy pamoja na Rio ni bato, tunafahamu kila siku bana hawa lazima wagombane, lakini leo imekuwa ni tofauti kidogo. Tumeona kabisa Rio anajishusha baada ya kuweza kugombana na Suzy, na hii imepelekea kutokana na Suzy alivyoenda kutumia pesa kubwa zaidi, milioni 4. Just imagine, hiyo ni wigi tu, milioni 4. Huyu angekuwa upo upande wangu huyu angekubali show. Milioni 4 kuvaa wigi peke yake, yani kutengeneza wigi tu milioni 4, na vitu vingine vya maana hataki kutengeneza. Alionekana amekasirika, lakini Rio akajishusha ili mradi mambo yaweze kumalizika na kweli akaweza kufanikisha jambo likaisha. Sasa swali kubwa linakuja ni kwamba vipi huyu mpenzi wake mpya na Adrian ametambua ukweli kuhusu kile kinachoendelea? Ametambua ukweli kwamba tayari Adrian ameshaoa au vipi? Na kama ndivyo ameoa, vipi penzi litaendelea au penzi litaishia hapa hapa? Episodi ya 7 kuelekea 8 itajibu kila kitu. Ila nikwambie kama ni mara kwa kwanza kufika hapa basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update, kupata recap kali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap, na kwamba tuseme kwamba Adrian sasa hivi amejiingiza kwenye mkenge mwingine kabisa. Licha ya kupendwa sana na Winnie, lakini bado kumbe alikuwa na kamchepuko kengine, na ndio maana kila akirudi nyumbani basi battle lilikuwa kubwa zaidi kati yake pamoja na Winnie. Na this time around inaonekana kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Adrian aweze kuwa na bato au aweze kutokumsikiliza kabisa Winnie kwa kile kitu ambacho anakuwa akitaka. Winnie anakuwa na wasiwasi sana na mume wake, lakini mama yake na Adrian anamtoa wasiwasi na kumwambia kwamba kabana na kazi tu, lakini kila kitu kitakaa sawa. Hawajui huko mwenzao yupo ana enjoy. Sasa Mr. Tanu lengo lake kubwa zaidi ni kupata mkataba, na lengo lake kubwa zaidi ni kulipiza kisasi kwenye hii kampuni. Hapo mbele tutakuja kufahamu tu kuna nini ambacho kimetokea na kipi ambacho kimesababisha moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kutaka bato na hii kampuni, lakini chanzo kikubwa ni baba yake na Adrian ndo anahusika kwa kila jambo hadi mambo kuja kuwa vibaya hivi. Sasa hapo mbele nitakufahamisha ni kitu gani ambacho kimeweza kupeleka moja kwa moja Mr. Tanu kuweza kuingia kwenye bato kubwa kiasi hiki. Cha kufanya nini ni kuendelea kubakia nasi, kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Sasa bado Adrian alikuwa ni mgumu zaidi kuweza kusaini mkataba ambao umeletwa na Mr. Tanu. Naye Mr. Tanu pia lengo lake kubwa zaidi ili kuweza kumshawishi Mr. Tanu vipi, kwa sababu ameanza kumjaza hadi upepo Rio ili mradi tu Rio aweze kusapotiana na Mr. Tanu kuweza kupata kile kitu ambacho wanakihitaji. Lakini bado Rio anamchomolea pia na kumwambia kwamba mimi huwezi kupata kitu chochote kutoka kwangu, wewe kama unakomaa endelea kuwafuata hawa wakina Adrian. Lakini bado Mr. Tanu anamwambia kwamba wewe una akili zaidi kuliko hata kaka yako, lakini ni vile tu hawajajua namna gani kukutumia. Imagine hii ni bato kweli kweli la moto sana, na Mr. Tanu akishafanikisha jambo lake basi mambo yatakuwa ni ya moto kweli kweli. Sasa Rio muda mwingi amekuwa akitumia akiwaza kwa kile ambacho ameweza kuambiwa na Mr. Tanu, na akija kupima kweli ni fakti, kwa sababu kila jambo ambalo analizungumza pale kwenye familia hawalichukulii maanani kabisa, yani hawazungumzi wala kukea kuhusiana na jambo ambalo atalileta Rio. Lakini ikiwa amezungumza moja kwa moja Adrian, basi inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kusikilizwa, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupewa maanani zaidi, na ikiaminika kwamba yeye Rio sio chochote, sio lolote kwenye familia, lakini Adrian ndio kila kitu kwenye familia. Sasa hichi kitu kinamuumiza sana Adrian, kinamuumiza sana Rio, kwa sababu anaonekana kama hafai. Ndio ni mdogo wake, ndio ni mdogo kwa Adrian, lakini ndio afanye mambo kama haya. Hiki kitu ndio hicho ambacho kinamuumiza sana tena sana Rio.
Sasa Adrian bado kuweza kumpokea mpenzi wake mpya ambaye alikuwa nje ya nchi Marekani, alienda kusoma chuo na muda rasmi wa huyo mwanamke kuweza kurejea ndio umefika na Adrian.